فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, nini hukumu ya mwanamume aliyemwingilia mkewe katika siku zake za hedhi? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha mume kumwingilia mkewe katika siku za hedhi kabla ya kuoga hedhi, aliposema Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan, wanakuuliza kuhusu hedhi na wakati wake, sema kwamba hiyo ni adha, adha kwa maana ni madhara. Fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, basi jitengeni na wake zenu wakati wa hedhi, wala msiwakurubie mpaka watoharike. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshadidia katika kulikataza hilo na kuliharamisha, kwa sababu amesema wala msiwakurubie, na hapo inamaanisha msiwakurubie kwa ajili ya kuwaingilia wakati wa hedhi mpaka watoharike. Na haikutosheleza kutoharika, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema baada ya hapo, fa idha tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah, wakisha jitoharisha. Kwa hivyo haitoshi kwamba wametoharika, bali wajitoharishe, kwa maana waoge, kuoga kuna kujulikana. Wakishajitoharisha ndio mnaweza kuwaendea kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuamuruni. Kwa hiyo mtu ambaye atamwingilia mkewe katika hali ya hedhi, basi bila shaka atakuwa amefanya kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa, na anatakiwa bila shaka atubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, nayo katika masharti yake awe amejutia lile kosa ambalo kalifanya, na afanye azma ya kutokulirudia tena, kama ilivyokuwa maziwa hayarejei katika viwele baada ya kukamuliwa, na aliacha kosa hilo, kisha amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira. Kwa hivyo pamoja na hayo, baadhi ya wenye ilmu wamesema anatakiwa afanye kafara ili kutimiza toba yake, na kafara yenyewe wamesema ni kutoa dinar ambayo imeitwa dinar alfirash, yani dinari ya tandiko. Na dinari ni ile pesa ya dhahabu iliyokuwa ina uzito wa gramu 4.25 za dhahabu. Kwa hiyo anatakiwa atoe gramu 4.25 za dhahabu au thamani yake kuwapa maskini, ndiyo kafara yake. Na wenye ilmu wanasema, ingawa baadhi ya maulama wanasema riwaya zilizokuwa zimeamuru kutolewa dinari al-firash, baadhi yao wanasema hazikuthibiti, lakini kuna maulama wengine wamesema zimekuja kwa njia mbalimbali, zikijumuishwa zinakuwa ni hoja, na kwa ajili hiyo mtu hapaswi alidharau jambo hili. Kama anatubia kikweli kweli, basi anatakiwa atoe hii dinar alfirash, kwa maana gramu 4.25 za dhahabu au thamani yake, azigawe kwa maskini. Lakini pamoja na hayo, wenye ilmu wanakumbusha kwamba mwanamke hatakiwi amruhusu mumewe amwingilie wakati wake wa hedhi, na hapo wanamaanisha kwamba ajitahidi kadri ya uwezo wake kutokumruhusu kwa kumsukuma na kumzuia. Ama ikiwa atazidiwa nguvu, basi pale itakuwa yeye hana kosa maadamu ameshajitahidi. Lakini wanasema siwe anasema maneno baadaye akaridhika au akamwachilia, awe anamsukuma anamzuia. Ikiwa kamzidi nguvu, basi itakuwa kosa ni lake yeye mwenyewe yule mume, atapaswa yeye atubie na atoe vile vile hiyo kafara kama ilivyotajwa. Vinginevyo, ikiwa yeye pia karidhika huyo mkewe, Basi wanasema yatamlazimu yale yale ambayo yamemlazimu mumewe ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba ya kweli na kustaghfiru, na itampasa vile vile na yeye afanye kafara hiyo ya kutoa dinari moja au thamani yake. Na dinari hiyo kama tulivyosema ni ile pesa ya zamani ambayo ilikuwa ni ya dhahabu na uzito wake kwa sasa ni gramu 4.25. Kwa hivyo atoe thamani yake kuwapa maskini. Wallahu a'lam.